Waheshimiwa viongozi, awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kama ambavyo viongozi wetu wa dini walivyotangulia kuombea siku hii muhimu, siku ya sheria. Lakini nipende pia kuwashukuru sana uongozi wa mahakama ukiongozwa na Kaimu Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma kwa kunialika nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu, siku ya kuadhimisha sheria nchini. Nimefurahi kuona miongoni mwetu leo tunaye pia Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ndugai, ambaye ameamua kuacha shughuli zake kule makao makuu ya Tanzania kuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kushiriki na sisi. Lakini napenda pia kumshukuru sana jaji mstaafu mzee wetu Mzee Othman Chande, kwanza kwa kufikisha umri wa kustaafu na amestaafu salama, na ni vyema ukamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, kwa mchango wake mkubwa katika mahakama yetu. Ametoa mchango mkubwa sana wa reforms ambazo Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu amezielezea hapa, ambazo nina uhakika kama tutazifuata kikamilifu zitaweza kutoa mchango mzima katika kutoa haki. Mahakama imefanya mageuzi makubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana Jaji mstaafu pamoja na wote mlioshiriki katika kufanya mageuzi haya, wakiwemo development partners wenzetu wa Benki ya Dunia ambao wamekuwa wakishiriki kikamilifu katika kufanya hizi reforms. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu na ndugu viongozi, leo mimi hapa ni mara yangu ya pili kuja kushiriki katika siku ya mahakama. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka jana, na ni kweli tumeshiriki hapa hapa. Bahati mbaya tumekuwa tukishiriki kwenye uwanja, pamoja na kwamba eneo hili tumepewa zaidi ya miaka 3. Inawezekana labda ni katika mikakati ya kuhakikisha kwamba labda uwanja huu hauhitajiki na mahakama kwa vile mlikuwa mnajiandaa kwenda kujenga Dodoma. Lakini nashukuru kwa kukaribishwa nije nishiriki nanyi. Mara ya kwanza nilipokuja hapa nilitoa ahadi zangu mbili. Ahadi ya kwanza ilikuwa ni ya kuhakikisha kwamba nitashirikiana na mahakama katika kutatua changamoto zilizokuwa zinaikabili. Ahadi ya kwanza ambayo nilisema mwaka jana ilikuwa ni zile ya mchango ya zile fedha zilizokuwa hazitolewi vizuri, fedha zilizokuwa zinakadiriwa bilioni 12, na nikawa nimeahidi hizi fedha zitatolewa ndani ya siku 5. Nimeambiwa kwamba kabla ndani ya siku 5 fedha hizo zilitolewa na mmeweza kuzitumia. Ingawaje sijapata marejesho zimejenga wapi na wapi, lakini ninavyowaamini watu wa mahakama zitakuwa zimetumika vizuri. Lakini nitafurahi sana kupata taarifa ya hizo bilioni 12 za maendeleo mahali zilikofanya, ili tujue mrejesho na kujua value for money. Lakini ahadi yangu nyingine niliyoitoa inaendana na ile ahadi niliyoitoa wakati nikiomba kura ya kuanzisha mahakama ya mafisadi. Mheshimiwa Kaimu Jaji Mkuu pamoja na jaji mstaafu na waheshimiwa wote wanaohusika na mahakama ikiwepo na ofisi ya mwanasheria mkuu, napenda nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa sababu ahadi hii imetimilizwa kwa zaidi ya 100%. Kwa hiyo napenda niwashukuru sana kwamba ahadi ni deni na mmeitimiza kwa wakati mwafaka Ni matumaini yangu wale majaji watakaokuwa wameteuliwa kuendesha kesi hizi ambazo ni kesi muhimu sana katika kuleta mabadiliko ndani ya mahakama watatimiza wajibu wao kwa kumtanguliza Mungu katika kuhakikisha kwamba wanatimiza yale malengo yanayokusudiwa.